Wiki iliyopita baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ndani na nje ya Tanzania ilitoa taarifa kuwa Tanzania imejitoa au kugomea utaratibu wa viza ya pamoja ya utalii ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Wizara imeona leo itoe taarifa rasmi kufafanua namna mchakato wa uanzishwaji ya viza ya pamoja ya utalii ndani ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Kwa hiyo taarifa hiyo ambayo imeenea katika vyombo vya habari sio kweli na haitendei haki Tanzania. Swala la uanzishwaji wa viza ya pamoja ya utalii ya Jumuiya ya Africa Mashariki ni ajenda ambayo iko katika majadiliano kupitia vikao vya sekta ya utalii na wanyamapori katika Jumuiya ya Africa Mashariki. Mwaka 2008 Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Utalii na Wanyamapori waliunda kikosi kazi kwa lengo la kufanya utafiti wa kuangalia masuala muhimu ya kuzingatia wakati wa kuanzisha viza ya pamoja ya utalii katika Jumuiya ya Africa Mashariki. Baadhi ya mambo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kurazinisha kwa maana ya harmonization ya sheria za nchi wanachama zinazohusu masuala ya uhamiaji na visa. Mbili, idara za uhamiaji za nchi wanachama kuanzisha mfumo, tunaweza kusema mfumo shirikishi wa udhibiti wa usalama. Tatu, utoaji wa visa kwa kutumia njia ya elektroniki. Nne, kuwepo na mfumo wa ukusanyaji na ugawanaji wa mapato yanayotokana na viza ya pamoja. Tano, kuwepo na maafisa uhamiaji kila ofisi ya ubalozi ndani ya balozi za nchi wanachama. Na sita, kuwajengea uwezo watumishi kwenye swala la mfumo wa kielektroniki wa utoaji wa viza ya pamoja ya utalii. Haya ndio masuala ambayo yaliainishwa katika ule utafiti. Baada ya utafiti huo, Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Utalii na Wanyamapori walikubaliana na wakatoa agizo kuundwa kwa kikosi kazi kinachojumuisha wataalamu kutoka sekta mbalimbali muhimu ikiwemo sekta ya uhamiaji, utalii, fedha, mambo ya nje na ushirikiano wa Africa Mashariki, TEHAMA, usalama na sheria kutoka nchi wanachama ili kuandaa mpango kazi wa kushughulikia masuala yote yaliyobainishwa katika utafiti huo na kuweka utaratibu wa uanzishwaji wa viza ya pamoja ya utalii. Hata hivyo, kabla ya utekelezaji wa maagizo hayo, nchi za Kenya, Uganda na Rwanda zilianzisha viza ya pamoja ya utalii baina yao nje ya vikao vya Jumuiya ya Africa Mashariki. Kwa hiyo tunasema ni vema ikaeleweka kuwa ikaeleweka kwa Watanzania na umma kwa ujumla kwamba Tanzania inazingatia mfumo wa maamuzi katika Jumuiya ya Africa Mashariki ule tunaoita wa consensus. Kwa hiyo tunasema hakuna mfumo wowote wa uanzishwaji wa viza ya pamoja ya Jumuiya ya Africa Mashariki ulioanzishwa hadi sasa. Hii inamaanisha kuwa hakuna viza ya pamoja ya utalii ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Kwa mantiki hiyo, taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari hazina ukweli wowote.